This is the package.
Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. And please don't forget to subscribe in our YouTube channel kama Lokoma Radio, unakuwa ni moja kati ya mashabiki zetu, lakini pia kwenye Lokoma Radio TV. And guess what? Leo niko na moja kati ya waigizaji maarufu sana na ni moja kati ya watu ambao wamefanya hii tasnia kuweza kuheshimika kuanzia kwenye michezo ile ya maigizo, lakini pia mpaka kuja kwenye hizi tamthilia ambazo sasa hivi unaziona kupitia Maisha Magic Bongo kule DSTV pamoja na television zingine. Si mwingine ni MZEE Hashim Kambi. Welcome to the show.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, kubwa afya, niko na afya nzuri.
Mimi nifurahi sana leo tumekutana kwa mara kadhaa.
Ndio.
Mara nyingi huwa tunakutana kwenye hizi dubbing za tamthilia.
Okay.
Nafikiri hatukuwahi kufahamiana vizuri.
Yeah.
Maana kila mtu anakuwa na session yake, akimaliza anaendelea. Karibu hapa Lokoma.
Asante sana.
Najua sio mgeni.
Naam, ni kweli kabisa.
Okay, kwa mtu asimfahamu MZEE Hashim Kambi, najua sasa hivi sisi tuna kundi jingine la vijana, new generation.
Ndio.
Sasa hivi una miaka mingapi kwenye industry?
Inafika 28 kama 30.
Aha. Miaka 28, 30.
Naam.
Nice one. Hongera sana.
Asante sana.
Unajua kwa wenzetu mara nyingi wakiwa wamefanya kazi zao kwa miaka yote hiyo ambako wako kazini, kwa sababu mtu akifanya miaka 30 si mchezo.
Kabisa kabisa.
Anastahiki kupata heshima yake.
Okay.
Na ndo tunaona hizi tuzo za Oscar Awards, tunaona tuzo za filamu kadhalika, wanatengenezewa heshima kubwa sana.
Ni kweli.
Ulianza mwaka gani?
Kuwa wazi kabisa kumbuka mwaka niloanza, hapana, huwa sikumbuki kabisa.
Kabisa.
Mimi nadunda tu kwenda mbele. Lakini najua kwamba nilikuwa still kijana kabisa.
Aha, safi sana.
Yeah. Nilikuwa kijana sana.
Hukuwahi kusherehekea hiyo miaka 29 au 30 kwa kazi ambazo umezifanya?
Hapana. Sijawahi.
Unafikiri ni kwa nini?
Sina tamaduni hiyo. Yeah. Sio tu toka miaka yangu mwenyewe ya kuzaliwa sina tamaduni hiyo.
Okay.
Once, twice alishafanya hivyo binti yangu wa mwisho, mtoto wangu kuzaa mwenyewe. Basi, lakini mimi sema, leo birthday yangu nini? Tena kuna wengine sasa hivi wanasema wenyewe, leo ni birthday yangu. Nashukuru. Zamani ilikuwa kuna mtu anakuwa ametrack kwamba huyu birthday yake ni tarehe fulani.
Yeah.
Wengine wanaku surprise na mngeweza kufika nyumbani, happy birthday to you, anatoa keki, vitu kama hivyo. Lakini sasa siku hizi imetokea vijana wenyewe anaanza kuwa anafuatia ikifika birthday yangu. Kwa hiyo kwa kweli sina tamaduni huo.
Hauna tamaa. Okay.
Ndiyo.
Labda pengine ulishawahi kufanya kazi ambayo unasema, hii kazi kweli nilipiga. Mwenyewe binafsi unasema, Waswahili kuna usemo sema raha jipe mwenyewe. Ukasema hii kazi kiukweli inahitaji pongezi. Either pengine imeleta matunda kwa maana ya fedha, ama imeleta mabadiliko fulani kwenye maisha yako. Unaamua kusema okay, wacha ni celebrate hii kazi yangu.
Swala la celebrate niondoe, lakini vitu vingi ambavyo nimefanya mimi vinabaki katika kumbukumbu yangu tu kichwani. Sasa sijui ulikuwa unataka kazi ya nini, ya kuigiza au ya nini?
Sherehe, yes, ya kuigiza.
Kazi za kuigiza ambazo ni kubwa na nzuri nimefanya nyingi. Lakini moja ambayo nilianza kuniingiza kwenye mambo haya kuigiza kwa filamu. Huko nyuma tulikuwa tunaigiza sana mambo ya tamthilia ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye TV.
Yes.
TV zenyewe zilikuwa chache. Lakini na nikaja kwenye filamu, lakini kuna filamu ambayo ilinifanya kufikia hivi leo. Ni filamu ambayo inaitwa Simu ya Kifo.
Nice. Naikumbuka hiyo.
Na filamu hii inatokana na kitabu cha marehemu anaitwa Hassan Hussein Katalambura. Ndio alitunga kitabu kinaitwa Simu ya Kifo ambayo tulishiriki kucheza katika mji wa Tabora.
Okay.
Naam. Hiyo ndio filamu ambayo ilinifanyisha nikaanza kuonekana, kujulikana, na ndio maana watu wengi sana inapotokea swala la kumtafuta afisa wa polisi wanasema mtafuteni Hashim Kambi.
Na ndio hiyo inasifika, watu wanasema huyu bwana atakuwa ni polisi kweli kweli.
Yeah, ndio hiyo.
Alright, nikiona kuna sehemu nilikuwa nasikia kama sikusoma, nimeambiwa background yako kidogo ni familia ambayo ilikuwa ikitumikia taifa kama watumishi wa umma Eneo la jeshi, ni jeshi la polisi ama ni polisi tena?
Jeshi la magereza.
Jeshi la magereza. Ah, hongera.
Baba yangu alikuwa askari wa jeshi la magereza.
Aha.
Mamangu mzazi alikuwa askari wa jeshi la magereza.
Mm.
Bibi yangu mzaa mama alikuwa askari wa magereza.
Mm.
Babu yangu mzaa mama alikuwa mwanajeshi.
Mm.
Babu yangu mzaa baba alikuwa mwanajeshi na alipigana vita kuu.
Oh.
Na kabla hajakufa nakumbuka hapa alikuwa na kovu kubwa sana kwenye paja ambayo risasi iliingia kutoka upande wa pili.
I say pole sana.
Dada yangu wa nne kuzaliwa sasa ni marehemu, alikuwa jeshi la polisi. Mdogo wangu, dadangu wa tatu kuzaliwa ndo huyo Salma. Mdogo wangu wa nne wa kiume amestaafu na kama miezi 6 akiwa jeshi la magereza.
Ah, okay.
Mjomba wangu alikuwa kamishna jeshi wa polisi.
Mm.
Mjomba wangu mwingine alikuwa chifu wa magereza. Kwa hiyo nimekulia humo.
I say.
Naam, naam, naam.
Safi. Mara nyingi wazazi au walezi wakishaona wao wameshafanikiwa kwenye eneo fulani, wanahakikisha watoto nao pia wanafata.
Ndio.
Kama alikuwa ni daktari, inakuwa labda familia ya madaktari na kadhalika.
Naam.
Kwako ilikuwaje ukaamua kuingia upande huu mwingine?
Kwangu ilikuwa hivyo, na hakuwa tulikuwa na babu yetu marehemu alikuwa anaitwa Inspector Rashid pale FFU Morogoro.
Mm. Mm. Okay.
Sasa mimi kwa sababu nimeingia katika kizazi cha wachezaji mpira mpaka nimecheza timu ya Yanga.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nacheza mpira sana.
Mwaka gani wewe Yanga?
Yanga mimi nimechukuliwa na Yanga hapa mwaka 1976.
Okay.
Nimecheza, kilichokuja kunifanyisha nikamaliza mapema sana nilipata matatizo ya goti.
Mm.
By then ilikuwa ukiugua goti kulikuwa hamna mtaalamu mzuri wa mambo ya goti.
Okay.
Ndio ni kama kupumzika.
Mm.
Sasa wakati niko shuleni yule babu yangu alikuwa anaona ninavyocheza mpira.
Mm.
Na katuo nadhani ndio alikuwa anatukuunda timu yao ya jeshi ya polisi.
Mm.
Kwa akaniambia, Hashim, nakuwa unacheza mpira vizuri. Niko sekondari by then.
Ndio. Aha.
Mimi naomba ukimaliza tu sekondari nikupeleke chuo cha polisi Moshi.
Mm. Okay.
Ukitoka pale utakuwa tayari mchezaji mpira, lakini utakuwa na nyota yako.
Ndio.
Sasa kilinifanya nikashindwa nikakataa ni kwa sababu hiyo ya nyota. Kwa form 4 kwa sababu ukiingia ukitoka unatoka na nyota.
Na nyota, yeah.
Sasa baadaye by then mamangu ni sergeant, babangu ni sergeant.
Yes.
Nikasema itakuwaje nikitoka na nyota nimevaa nguo za kiaskari? Hatujali habari ya majeshi wote wanajuana.
Mm.
Mradi mimi ni boss itabidi anipigie saluti.
Yes.
Kinifanya nikakataa kwenda jeshini hicho tu.
Du.
Kwamba why babangu aje nipige saluti mimi mtoto? Na lazima mkiwa kwenye nguo za bora afanye mkutane mko uraiani.
Ndio.
Lazima. Hicho nafanya nikakataa. Ni hicho tu, hamna kingine.
Kwa hiyo sababu ilikuwa ni kwa nini baba yako mzazi aje akupigie saluti?
Anipigie mimi saluti. Nikiwa na vazi yangu na nyota yangu moja nishatoka, hicho tu basi.
Lakini haukuhisi kwamba ni sehemu ya kazi na uwajibikaji?
Ni kweli, lakini sijui, labda nilikuwa na mapenzi sana na wazazi wangu na sikutaka watoe ile chochote kwangu mimi, nadhani kitu kama hicho.
Ah, okay. Ulishawahi kumsimulia mzee wako story?
Lakini anafahamu, alikuwa anacheka tu. Na ndio maana mdogo wangu mimi watatu huyo marehemu Salma akawa polisi, mdogo wangu wa nne Hamis Kambi akawa magereza, lakini mimi nilikataa.
Okay, hiyo safi sana. Alright.
Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Mwenyeji.
Mimi na asili ya Kigoma, kwa maana mimi kabila langu ni Manyema, japokuwa ninatokea kabisa Kongo.
Aha. Oh.
Babu yetu alikimbia vita vya Mbulumatari. Mbulumatari ni Belgium, Wabelgiji wale, wakati wanaingia pale Kongo, ndio akavuka na alikimbizwa na yaya wake kwa akacha wazazi wake kule kule.
Mhm. Mhm. Yeah. Ilikuwa inaitwa?
Nini?
Umesema ya?
Vita ya Mbulumatari.
Ah, eh. Mbulu Matari.
Wabelgiji walikuwa wanaitwa Mbulumatari kule Kongo. I don't know, sikupata kukumbuka nini kweli ilifanya wakaitwa Mbulumatari, lakini walikuwa wanaitwa vile, lakini Wabelgiji.
Aha. Eh.
Kwa hiyo yaya ambaye alikuwa anamlea babu yangu ndo alikimbia naye kuvuka kuja kuingia Kigoma.
Aha. I see.
Ya, lakini baada ya Kigoma babu yangu alikuja akawa maeneo ya Tabora, ndo alipoanza kuoa wake zake, alikuwa na wake wanne, akaja Morogoro.
Mhm. Mhm.
Fika Morogoro sasa mimi ndo nianza kuzaliwa pale Morogoro, na nimekulia pale mpaka wanakuja kunichukua Yanga kuja Dar es Salaam.
Aha. Dar es Salaam.
Na
Safi sana. Na mtu wa kwanza ambaye alikuchukua Yanga unakumbuka alikuwa ni nani?
ya kulikuwa na marehemu alikuwa anaitwa Kanduru Msusa.
Mhm.
Yeye ndio alikuwa katibu mkuu wa Yanga.
Mhm.
Yeye ndio alipata taarifa kwa mtu mwingine anaitwa Ramadhani Sabuni.
Mhm.
Huyu bwana alikuwa mfanyakazi wa SIDO wakati ndio naanza.
Mhm.
Yeye alikuwa Morogoro pale. Nadhani alikuwa ndo director wa ile tawi la pale.
Okay.
Alinipenda sana.
Sana, okay. Safi sana.
Basi baadaye akatoa taarifa, jamani huku kuna msanii mzuri sana.
Ndio.
Akaja akaniona, akaja tukaongea, nikakubalia.
Mhm. Mhm.
Basi Wakati mimi nachezea timu ya Tumbako ya Morogoro pale.
Ah.
Na wakati tulikuwa na mkuu wa mkoa wetu alikuwa anaitwa Lianda, Mzee Lianda.
Aha.
Alikuwa hataki mchezaji mpira aondoke pale Morogoro.
Nice. Eh?
Alikuwa anapenda sana mpira.
Nice one.
Kwa hiyo walikuja kunichukua baada ya kuwa tumekubaliana saa 7 ya usiku. Kandua alikuwa na gari yake Ford, alikuwa anafanya kazi kampuni ilikuwa inaitwa Reduit Motors hapa. Akanichukua usiku, tuliingia Dar es Salaam saa 9 usiku.
Aha.
Kukimbia tu kwa sababu yule mkuu wa mkoa sasa nikimuona mtu anachukua mchezaji wangu hapa, mimi namtia ndani. Kwa hiyo hao ndio watu wa kwanza kunichukua kuleta Dar es Salaam.
I say, hiyo ilikuwa ni safi sana.
Ndio.
Kwa hiyo uling'aa kwenye eneo la filamu pamoja na mpira.
Na mpira. Na nakumbuka nilinunuliwa kule Morogoro kwa shilingi 16,000
16,000 ya zamani hiyo sasa.
ya Kitanzania.
Ilikuwa mwaka 70?
1976.
Okay, safi sana. Hiyo ni poa.
Na walipofika hapa nikajua ndio mnavyoona hivi, lakini mimi siwezi kukaa bila kufanya kazi.
Ah.
Nataka nicheze mpira lakini nifanye kazi. By then mpira ulikuwa amateur. Kwa nikatafutiwa kazi shirika la bima la taifa kwa mshahara wa shilingi 450 kwa mwezi. Na la taifa, National Insurance Corporation, hii ilipo sasa hivi.
Shirika la bima la afya kwenye eneo la
Bima hiyo. Bima wale walikuwa wanadili na bima ya watu, bima ya ajali, bima ya moto, na mimi nikawekwa kwenye kitengo kinaitwa Motor Claims Department.
Aha.
Mambo ya madai ya magari kuhusu gari labda limepinduka na vitu kama hivyo.
Bima ya masuala ya okay.
Ya, lakini mshahara wangu ulikuwa shilingi 450 kwa mwezi.
Safi. Ambao kwa leo hii kwa zamani of course ilikuwa ni pesa nzuri.
Kwa leo hata kupanda dadaa huruhusiwi, maana dadaa ni 600 sasa hivi. Lakini mimi nilikuwa napata kwa mwezi mzima.
Lakini ilikuwa kubwa.
Mwezi mzima. Na nilikuwa nikanunua nguo, nakumbuka mamangu ananiambia mwanangu huku sina godoro zuri limeharibika, nikamnunulia godoro zima 6 kwa 6 kumpelekea Morogoro.
Eh. Ah, alifurahi sana.
Yeah. Sana sana.
Okay, ulihudumu kwa miaka mingapi kwenye hiyo shirika la bima
Wapi? Bima nimehudumu kwa muda wa miaka 4, nikahama kwenda kampuni inaitwa TRDB kwa mshahara shilingi 750.
ambayo ilikuwa ina deal na nini yenyewe?
Ni benki ndio CRDB unaiona.
Ah, ndo zamani ndo ilikuwa inaitwa TRB,
Tanzania Rural Development Bank.
ndo CRDB Tanzania sasa.
Yeah, baadaye ikaja kuchange ndio ikawa CRDB. Sasa imekuwa CRDB Bank.
Ulisomea mambo ya finance?
Yeah, nisomea na nilikuwa na cheti cha NAD cha mambo ya accountants.
Oh,
Na ndio maana binti yangu wa mwisho wa tatu yeye ana degree kabisa ya accountants.
okay.
Naam, naam, naam.
Safi sana. E bana, tuko na MZEE Hashim Kambi hapa, moja kati ya waigizaji maarufu sana. Yeye leo hii tuna celebrate zaidi ya miaka 29 kwenye soko la filamu nchini Tanzania. Hongera sana. Na mpaka sasa hivi una kumbukumbu ya filamu ngapi ambazo umeshacheza?
Asante. Nyingi, japokuwa nimeshia filamu zinafika 1000 na au 1000 na kitu. Yeah.
Filamu 1000 na?
Yeah. You know now sasa kumekuwa hamna filamu, zimeingia sana tamthilia.
Yes.
Huko nyuma hakuwa na tamthilia. Kwa filamu ndio zilikuwa nyingi.
Najua. Yeah.
Every week mtu kama yule alikuwa agent wa mambo ya filamu anaitwa Steps Entertainment. Kila wiki Alhamisi alikuwa anajaza gari yake filamu za kwenda mikoani, aina tofauti, aina 10, 15, 20 tofauti. Nafahamu sio? Every week, just imagine every week. Sasa kwa mwezi anatuma filamu ngapi? Kwa miaka yote ile atakuwa na filamu ngapi? Kwa nyingi nimecheza filamu inafika 1000 na kitu.
Safi sana.
Yeah.
Alright, unaonaje mabadiliko ya kiteknolojia kwenye filamu ya Tanzania? Kwenye upande wa uzalishaji, kwa maana ya wakati ule no, quality sasa hivi imeboreshwa zaidi.
Sana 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 sana.
Na vipi hata mfukoni pia kumeboreka?
Nakiri hilo kwamba hata mfukoni kumeboreka, kwa sababu hata hao ambao wanatengeneza filamu wanalipwa vizuri, na hakika hicho, na waangaliaji wamekuwa wengi, lakini sio hapa, na hakika ni Afrika Mashariki yote.
Okay.
Yeah. Ingawa upande wa filamu sasa kumelegea kidogo, kumekuwa hakuna msisimko mkubwa.
All right. Yes.
Yeah, lakini kama ingekuwa filamu inakwenda kama wakati ule sasa hivi, alafu na sasa hivi kuna tamthilia namna hii, oh, ingekuwa tuko mbali sana.
Yeah. Imekuwa vizuri zaidi. Safi sana. Okay, kuna mtu aliniuliza swali hapa la kuhusu masuala haya ya jeshi la polisi na masuala ya polisi na kadhalika.
Ndio.
Akasema hizo nguo huwa mnazipata wapi bwana?
Okay.
Na unajua zamani ilikuwa ni ngumu mtu akionekana na vazi la jeshi la polisi ama zile uniform inaleta ukakasi.
Ndio. Naam, naam.
Ukipita tu barabarani hapo wanaweza kukunasa. Vipi?
Naam, naam.
Inakuwaje? Aidha labda wengine maudhui yanaelekea kwa namna hiyo ni shida kidogo.
Naam, naam, naam.
Yeah.
Kwanza nizungumzie ya mtu akionekana.
Yeah.
Sisi nguo zinaonekana pale on set tu, location.
Okay.
Zitakuja ita kwenye sanduku au kwenye begi mpaka pale, ndo mtaambiwa mvae according to ile nafasi unataka kucheza.
Mm. Mm.
Kwa wengi wa watu huwa wanashonesha tu.
Mm.
Utakwenda dukani anashonesha nguo yake pale, watu watatu, wanne, watano, anaweka vitu vyake anavyotaka, mnakwenda kucheza. Mathalan, mwaka 2006 mimi nilikuwa nacheza filamu ya Simu ya Kifo nikiwa kama mkuu wa kituo.
Mm. Yeah, simu ya kifo, yes. Yeah.
Wakati ule IGP alikuwa Bwana Saidi Mwema.
Mm.
Nadhani bado yupo, ila alishastaafu siku nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Tulikwenda Tabora tukaomba kushiriki hiyo kitabu kile, tukaruhusiwa, na pale pale kituo cha polisi tukapewa ofisi ambayo nimechezea mimi kama mkuu wa kituo, ila tukaambiwa kwa uniform zile zenyewe original haturuhusiwi.
Ndio. Ah. Ah. Yeah. Ah, okay.
Kwa tukaenda kushonesha pale, na humu kwenye mabega yangu tuliweka tu aina fulani ya vitu kwa sababu ni polisi, na kofia ilikuwa nzuri sana.
Ah.
Na hii story nilikuwa nazungumzia mimi kama Inspector Wingo, kwa muda wote nilikuwa na deal na Mtemba tu hivi muda wote ule.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kulikuwa na kitu kama hii. Lakini sasa hivi ukishonesha mwenye nguo zako ukaziweka vizuri, basi mkaa mnafika location mnacheza, basi watu wakikuja kwamba huyu ni mwigizaji, huwa hakuna matatizo.
Ah, huwa hawana shida.
Lakini ukimanage kutembea nayo mitaani, sasa utakuwa unachokoza wenyewe, wanasema wengine, kwa sababu watakuja kwa nini wanatembea nayo mitaani, wanataka kutisha watu, wanataka kudhulumu watu, vitu kama hivyo.
Yes. Mm. Okay.
Na
Lakini ukiomba kibali mnaruhusiwa.
tunasikia hivyo, lakini imekuwa bado tabu sana.
Oh.
Tabu sana kupata kibali. Bado hilo ni jambo ambalo linatupa shida sehemu nyingi sana. Sehemu nyingi sana za majeshi. Bahati mbaya huwa sisi hatufuatilii sana mambo ya jeshi, majeshi ya ulinzi, kwa sababu hatupigani sana mambo ya vita.
Mm. Mm. Okay.
Lakini mathalan mimi nimeshakwenda sana kutaka kuonyesha uhalisia wa magereza.
Mm.
Katika maisha yetu magereza moja kati ya vitengo ambavyo tunavitumia sana.
Mm.
Mtu anakwenda mahakamani, mahakama tunazionyesha anafungwa.
Ndio.
Sasa akifungwa anatakiwa aonekane yuko magereza.
Mm. Ndio.
Ameingia pale, amepokelewa labda na watu karibu, utalala hapo, vitu kama hivyo.
Mm.
Tumeshaandika barua mara nyingi amekataliwa.
Oh.
The same to police nao wako hivyo hivyo.
Okay.
Ukienda kule kwa kweli imekuwa ni ngumu sana, na nasikia wana sheria kabisa ambayo imeandikwa hivi kwamba hairuhusiwi watu kutumia uniform za majeshi ya ulinzi na usalama.
Mm. Za usalama. Okay.
Kuna kitu kama hicho. Mara nyingi huwa tunalazimisha, tunacheza, lakini sasa kwa sababu unakuwa pale watu wanakuja kusikia imetokea kwenye filamu tu vile.
Ah, yeah.
Na ukiwa mzee kama tunamfahamu, basi inakuwa kitu kama hicho.
Ah, okay. Ah.
Sasa na wao wanapenda sana mambo kama haya.
Okay. Na Baraza la Sanaa Tanzania lenyewe inasemaje? Mkitaka kupata uhalisia wa vitu kama hivyo. Let's say kama hivyo nguo.
Sijajua pase kwa sababu kuna uongozi, lakini juzi nilikuwa na viongozi wa bodi ya filamu wakasema tunahangaika sana kwa swala hilo.
Ah.
Kwa sababu sasa hivi sisi mtu wetu wa karibu sana ni bodi ya filamu kuliko baraza la sanaa.
Ah. Mm. Ah, yes, bodi ya filamu exactly.
Wanasema tunateseka bado hatujapata kibali kama hicho.
Yeah.
Sijui labda kwa sababu sasa hivi nchi ina rais mwema, rais bora, rais anajali kategori zote za raia wake, na Bazuri amejitosa na kuingia kwenye Royal Tour kama msanii.
Mm. Okay. Yeah.
Labda tunaweza kuomba kitu kama hicho, kwa sababu mpaka leo hata ile mnaita sera za filamu haziko mpaka hata bungeni.
Yeah. Okay.
Sasa kuna watu wanataka kuja kutengeneza filamu, lakini lazima angalie sera ikoje. Sasa nikaingia hapa nikakamatwa, nikachukua vitu vyangu vyote nikakuta sala. Bado hakuna.
Nice one.
Sasa sijui waziri wetu na naibu waziri kama wanashughulikia swala hilo.
Okay.
Ndio.
All right. Kuna uli break ukaenda Kenya pia, eh? Ulikuwa unaonekana kwenye filamu za Kenya.
Na ni break nikaenda Kenya, ni break nikaenda Marekani, kote nimepita huko.
Ah. Marekani ilikuwa mwaka jana au?
Marekani nimekwenda hapa, nilikuwa nimemchagua kipindi chake cha pili na cha mwisho rais wangu mwema John Pombe Joseph Magufuli, na nimekwenda kule nikiwa na wino wangu ule, baada ya kupiga kura unatishovya hivi ili usije kurudia.
Aha. Ah.
Nikaenda kule baada ya kuwa nimeitwa na mwenzangu ambaye yuko kule, mzee Charles Magari, ambaye mpaka leo yuko kule.
Magari. Yeah, okay, sawa sawa.
Ndio.
Ah, yeye ndo alikualika Marekani.
Lakini baada hapo alinialika Marekani baada ya kuachia mpira.
Hivi mzee alichukua uraia kabisa au?
Sasa hivi atakuwa amechukua uraia yake.
Ah, okay.
Kwa nikaenda mimi, baadaye tukamwita Mohamed Mwikongi, Frank naye sasa hivi yuko kule kule.
Ah, Frank.
Nirejea mimi hapa ni mimi tu. Baadaye ndo nikaitwa Kenya, Mombasa, kucheza tamthilia ambayo iliruka hapa katika TV station ya Azam kwa karibu mwaka mzima kasikosei.
Yeah. Okay. Nice one.
Ndio.
Safi sana. Ah, haukupata labda hamasa ya kukaa kwenye mataifa mengine?
Kwa maana ya kwamba kugrow, kukua zaidi kwenye soko la filamu na kujifunza zaidi.
Kwa hapa nilipofikia mimi nina hamasa ya kukaa taifa lolote ambalo nitakuwa nimeitwa.
Mhm. Mhm.
Huwa hatuwezi kwenda wenyewe. Mzee Kambi uje si Mwanza, uje Bukoba.
Ah.
Sasa umeshatengeneza filamu yako, umepata watu, Mzee Kambi nataka uje na filamu kama hii. Je, utakujaje? Itanikosi kiasi gani kukuita au sema uka, ndo hapo napokwenda.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hata huko mataifa mengine niko radhi muda wote kwenda na ninafurahia sana sana sana.
Okay. Okay.
Lakini bahati mbaya, kwa mfano juzi baada ya kutoka filamu au tamthilia inaitwa Yolanda ambayo inarushwa na Lokoma, Wazambi waliona vile.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa mimi nafanya dubbing ya sauti ya tamthilia inaitwa Mpali ya Wazambia, na wako wengine nawasiliana nao.
Ndio. Okay.
Walivyoona ile wakastuka kwamba la, huyu bwana anatia sauti, kumbe naye ni mwigizaji.
Ah.
Basi wakatuma message kwamba itatukosi kiasi gani tukikuita huku.
Yeah. Ah.
Nikamwambia niambieni, tukishaweka mkaleta script nikaangalia tutaongea. Kwa hiyo nashabikia sana kwenda kama Kenya na kupenda kupita kiasi, kwa sababu nilikaa vizuri sana pale Mombasa kwa furaha na faraja.
Safi sana. Yeah. Yes.
Bado kuna Uganda, si kuna Zambia, si kuna Rwanda, kuna Burundi, kote niko tayari kwenda.
Safi sana.
Naam.
Alright, tutamalizia kitu cha mwisho. Unawaambiaje sasa mashabiki ambao sasa hivi ndo tamthilia mpya mjini Yolanda, na umeigiza kama tajiri mwenye fedha zake?
Yeah. Naam, naam.
Aha, yes.
Naam.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi.
La kuambia tu ni kwamba kama kuna mtu ambaye haangalii Yolanda au hajaangalia, amekosa uhondo mkubwa sana.
Mhm. Okay.
Kama tatizo ni TV, basi anapaswa tu kwenda kununua dishi nyingine la DStv, Machozi zile, akafunga ili afaidi Yolanda.
Mm. Mhm.
Ni tamthilia nzuri sana, ni the best, ina quality ya hali ya juu, hakuna kilichopungua.
Yes. Yes. Mhm.
Tumechanganyika mle waigizaji wala kongwe, mimi yuko Nova, yuko Madame Johari ambaye ni Yolanda mle ndani, alafu tuna mabinti wadogo wale, kina Doris ambaye kama binti yangu Salha, kuna Asia, kuna pacha wa Salha.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
Unaona, tumepata mkusanyiko, bado kuna msanii mkongwe pale anaitwa Bahaji, lakini tumejitoa kutaka kuonyesha ni jinsi gani watu wazima bado wako na uwezo wa kucheza.
Yeah. Mhm. Yes.
Kwa hiyo tunacheza kwa bidii yetu yote ili kila mtu aenjoy.
Mm.
Lakini ile story sasa imebamba.
Mhm. Kabisa.
Ni story kubwa sana, ina mkusanyiko wa kila saa. Ndio maana tunakasema Uswahilini umuingie ushuani.
Mm. Shwari.
Mzee kama na ushua wangu, lakini wacha masiala. Ni washawishi na niwaombe kwa nia nzuri kabisa, wengi wasikose tamthilia nzuri sana.
That's right.
Na
Okay. Na kwenye huo utajiri, husika waga unaovaa vizuri sana.
okay, na usika mle una vituo kwa sababu ni kampuni moja kubwa, na huwa inatokea kunakuwa na usaliti mle ndani ya kampuni.
Yeah. Ndani ya kampuni.
Sasa hujui yupi ni yupi.
Mm. Mm.
Na mara nyingi usaliti huwa unafuata sana mapenzi. Unaweza kukuta mtu amempenda mtu fulani, kumbe hana penzi hata dogo ndani.
Mm. Okay.
Anataka ni kumtumia. Kwa mwanaume kumpenda mwanamke kwa hivi, na yuko mwanamke anaweza kukupenda sana wewe, kumbe ana kitu kingine ambacho anataka kwako. Huo unaitwa usaliti.
Aha.
Sasa mimi niko na usaliti na kazi chafu.
Ah.
Naam, naam, naam.
Kazi chafu haramu hizo.
Na kazi chafu haramu zile.
Alright, leo hii nilikuwa na MZEE Hashim Kambi. Yeye ni mmoja kati ya waigizaji maarufu sana nchini Tanzania na ametengeneza heshima kubwa kwenye soko la filamu nchini Tanzania, lakini pia kwenye hizi tamthilia za Kiswahili kutoka Maisha Magic Bongo, hususan kwenye tamthilia ya Yolanda ambayo unaweza kuitazama kupitia DStv Maisha Magic Bongo, channel namba ngapi ile?
100.
160, kila siku saa 1 jioni.
Naam. Jumatatu mpaka Jumatano, saa 1 jioni mpaka saa 1:30.
Ah, that's right.
Naam.
Alright, mi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unaweza ukanifollow pia kwenye Instagram yangu naandika @AloySazia. So have a nice day.
This is the package.